Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa 9 2018. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na mstari wa 10 mpaka wa 13. Somo la Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 19 mpaka 21. Tusikilize somo. Walimwendea Yesu mama yake na ndugu zake wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana nawe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Neno la Bwana. Mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Yesu anaona wale wanaosikia neno lake na kuliweka katika matendo, hao ndio ndugu zake. Hajali kwamba anataka undugu wa damu kama sisi mara nyingi tunavyofanya. Na anasema si kusikia tu bali matendo. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Yakobo anaandika anasema, imani bila matendo imekufa. Nikuulize wewe sasa hivi, unalisikia neno la Mungu? Naam. Unalisoma? Sawa. Lakini unaliweka katika matendo? Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kuzibua masikio yetu kulisikia neno la Mungu na kulifanyia kazi, lituguse na litubadilishe maisha yetu. Nikutakie siku njema na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyafanya. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.